Yaani malalamiko yako sehemu mbalimbali kwa sababu imeweka mazingira ambayo mtoto anaweza kuoa ama kuolewa akiwa chini ya miaka 18. Lakini pengine jamii haijapata fursa ya kujua ile sheria imeweka masharti. Sio tu kwamba umemuona mtoto wa kike ama mtoto wa kiume kwamba wanaweza kuoana wakiwa chini ya miaka 18. Hapana, yako mazingira ambayo mzazi ni lazima atoe kibali na yako mazingira ambayo ni lazima mahakama ihusike. Kwa hiyo yako masharti, sio kwamba sheria ile imeweka wazi tu kwamba kila mtoto anaruhusiwa kuoa ama kuolewa chini ya miaka 18. Kwa hiyo ameweka mazingira kwa kuangalia jamii yetu namna ilivyo. Nilisema kwamba sitazizungumzia kwa kirefu hizo changamoto kwa sababu ziko nyingi, na hata sasa hivi nikisema nataka kuzielezea hizo utazisikia nyingi. Lakini jamii yetu, namna ya utungaji wetu wa sheria, pamoja na kwamba tunaangalia katiba, tunaangalia pia namna ya mahusiano katika jamii. Sasa imechukua muda mrefu sana kubadilisha hii sheria, ni kwa sababu jamii yetu inayo mambo ambayo inayangalia. Na ni wazi tunazo sheria hizi ambazo zinatungwa na bunge, lakini tunazo pia sheria za kimila. Kwa hiyo sheria za kimila zinazokataliwa ni zile zenye kuleta ukandamizaji, labda kumuonea mtu wa namna fulani na kumnyima haki mtoto wa namna fulani. Lakini hizi zingine za jumla ni lazima na zenyewe zichukulie hivyo. Na pia katika jamii yetu, pamoja na kwamba serikali haina dini ama nchi yetu haina dini, lakini watu wake wanayo dini. Kwa hiyo vitu vingi inabidi uviangalie katika utungaji wa sheria yoyote. Kwa hiyo hii sheria ya ndoa iko bado katika mazungumzo, kwa maana ya kwamba wadau mbalimbali wanajaribu kutoa maoni. Lakini sasa hata ile tume ya kurekebisha sheria inapoyaangalia mambo haya, lazima ione sheria inapokuja hakuna watu wanaoandamana mahali kwamba sisi hatuitaki. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia hayo yote katika jamii kwa ufupi. Ila kimsingi kabisa ni kwamba sasa hivi watoto hawaruhusiwi kuoa wala kuolewa, kwa maana ya kwamba ukisoma sheria inayohusu mambo ya elimu imeshabadilishwa na bunge, kwa maana ya kwamba mtoto yeyote anayesoma, anayehesabika kwamba mwanafunzi, huwezi kumuoa wala yeye hawezi kuoa. Kwa hiyo wewe ambaye unajishughulisha na mwanafunzi, sasa mwanafunzi hapa unaweza ukauliza ni mwanafunzi anayesoma nini, kwa sababu hata wachuo ni mwanafunzi. Ni mwanafunzi yule ambaye kwa sasa hivi anahesabika kwamba yuko elimu ya msingi, na sasa elimu ya msingi imeenda mpaka kidato cha 4. Kwa hiyo kidato cha 4 katika elimu, mpango wa elimu wetu namna ulivyo, elimu ile ya msingi mtoto anaanza na miaka 7. Kwa hiyo anamaliza na miaka 14. Sasa ukijumlisha na ile minne anayosoma sekondari, maana yake anakuwa amesonga kwa upande wa elimu. Lakini kama nilivyozungumza kwa ujumla, kusema kwamba miaka 18 ndio hasa mtoto aweze kuolewa ama kuoa, watoto miaka 18 wanakuwa hawajamaliza elimu yoyote ya kusema itaweza kumsaidia. Kwa hiyo mpango huu uliozinduliwa leo ni mzuri sana, kwa sababu utawapa watoto nafasi ya kujua kwamba pamoja na kwamba umefikia miaka 18, lakini jiendeleze kielimu kwanza ili upate shughuli ya kufanya, kama ni kuajiriwa ama kujiajiri mwenyewe, ili uweze sasa kujishughulikia maisha yako. Lakini ukisema tu miaka 18 ndo aolewe ama miaka 18 aoe, bado anakuwa katika yale mambo ya kujikimu, anakuwa hawezi bado. Kwa hiyo pamoja na kwamba miaka 18 inaonekana ndio umri ambao unatakiwa kutajwa wa ndoa, bado huyu mtu ambaye amefikia miaka 18 hana uwezo huo wa kuendesha familia.
Pale anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.